Vitu ni vingi na tunajaribu kuweza kukimbizana navyo kuweza kuhakikisha kwamba na unaweza kufahamu yale ambayo yanaendelea. Sasa ushindani bwana wa vilabu hivi viwili kama ambavyo nafahamu, Yanga pamoja na Simba, kwa namna ambavyo imekuwa kwa miaka yote ni vilabu ambavyo vimekuwa vikishindana kwenye swala la ushindani. Yani unapozungumzia ushindani lazima utahitaja Yanga au utahitaja Simba, ni kawaida na vitu vingi sana ambavyo wamekuwa wakivifanya. Sasa baada ya Simba walichoamua kuweza kukifanya, taarifa nilizonazo ni kwamba Yanga na wenyewe wameamua kuweza kufuata nyayo. Nitakufahamisha kile ambacho Simba wamekifanya, lakini imekuwaje Yanga na wao wakaona kwamba wafuate nyayo za Simba au wafuate kile ambacho Simba wameweza kuweza kukifanya. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti nyingine nyingi tu zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu, lengo likiwa ni moja tu, kila mmoja aweze kufahamu kile ambacho kimeendelea kuweza kuchukua nafasi, na mimi niko tayari kuweza kukufahamisha yako mengi zaidi. Na pia unafahamu burudani ya ligi kuu imerejea kama kawaida, ligi kuu inaendelea na Yanga weekend walikuwepo uwanjani, lakini walilazimisha sare ya bao 1-1. Sasa hivi wanatafutana, ni mtafutano huko ndani. Ruksa pia kuendelea kuweza kuyaacha maoni yako, kwa sababu nitayapitia baadaye na kuweza kutoa big up kwa kila mtu ambaye amekuwa karibu na sisi. Nimezungumzia kuhusiana na ushindani wa vilabu hivi viwili kwa maana ya Yanga pamoja na Simba, na ushindani ambao huu umekuwepo kwa miaka yote, miaka nenda rudi. Yani vilabu hivi kwenye ushindani ni swala la kawaida sana kuweza kufanya hivyo. Kama juma moja hivi ama juma mawili hivi yaliyopita, kuna picha zilikuwa zinasambaa sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii zikionyesha gari mpya ya kisasa au basi jipya la kisasa la Simba Sports Club. Kama ukikutana na hizo picha ukipita pita kwenye mitandao ya kijamii utakutana nazo. Kwa hiyo zile picha zilisambaa sana kwa kasi na kila mmoja akawa anasema kwamba yes, Simba imeanza kupiga maendeleo, imeanza kupiga hatua. Ana lile basi la Sport Pesa miaka sijui mingapi sasa hivi bado wako nalo hilo hilo wanatamba. Baada ya Simba kupitia kwa CEO Barbara Gonzalez kuweka wazi mipango ya kuweza kutumia basi lao jipya, uongozi wa Yanga nao umejibu mapigo kwa kuweka hadharani kuwa watashusha basi jipya na kali zaidi ya lile ambalo Simba Sports Club wamelionyesha, ama hizo picha ambazo nimekufahamisha kwamba zinasambaa sana kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Simba na Yanga zote ambazo zinamiliki magari aina ya Yutong ambayo hayo walipewa moja kwa moja na kampuni ambayo inadhamini klabu hizo, ilikuwa ni mwaka 2012. Imagine miaka zaidi ya 8 sasa toka walivyoweza kuweza kupewa mabasi hayo ambayo yametumika kwa kipindi chote, yani mpaka sasa hivi tunavyozungumza, Yanga bado wanatumia lile basi lao la njano, alafu Simba pia bado wanatumia lile basi lao. Kwa hiyo bado wako na magari haya miaka zaidi ya imefika miaka 8 sasa. Na afisa habari au mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga amesema kuwa ni kweli klabu hiyo ipo katika mpango wa kuweza kununua basi jipya na basi la kisasa ambalo litakuwa bora zaidi ya lile la Simba ambalo limekuwa likienea mitandaoni ama picha zimetrendi kwenye mitandao kama ambavyo nimeweza kuweza kukufahamisha. Alinukuliwa Hassani Bumbuli juu ya taarifa hizo ama kuhusiana na kile ambacho kinazungumzwa. Unajua wakati mwingine stories zinaweza zikawa ni nyingi sana, kwa hiyo au mtu mwingine anaweza akaamua tu kuzusha, akaamua kuzungumza hiki na kile, lakini kwenye vitu vizuri kama hivi, by the way, uzushi mwingine ni mzuri kwamba unaweza ukawa unawatabiria mambo makubwa au mambo mazuri. Mkuu wa idara Hassani Bumbuli amesema hivi: Yanga tupo katika mpango wa kushusha basi jipya kali kuliko lile tata la wenzetu. Sio kwamba mpango huu ni baada ya kuona wenzetu wameanza mchakato huo. Hapana, huu ni mpango wetu wa muda mrefu ambao tumekuwa nao. Sasa hapa namsubiria Haji Manara kile ambacho atakizungumza utasikia lazima sisi tuanze halafu nyie ndo mfuatie. Hassani Bumbuli akamalizia kwa kusema kwamba hivyo wapenzi wa Yanga wanatakiwa kutulia, kwani tutashusha basi jipya na kali kwa ajili ya kikosi chetu wanapokuwa katika safari zao za hapa na pale. Mwisho wa kumnukuu mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka Yanga, namzungumzia Hassani Bumbuli. Kwa hiyo kwa wale ambao labda wanafikiria wameiga, Bumbuli amesema huo mpango ulikuwepo au walikuwa na mpango huo kitambo sana. Sema tu ndio hivyo, mipango ni mingi kidogo na vitu ni vingi, mambo ni mengi, lakini muda sasa umewadia wa kuweza kuhakikisha kwamba usafiri huo unapatikana au basi hilo linaweza kupatikana. Na kama unakumbukumbu vizuri, Yanga wamekuwa wakipondwa sana pia kuhusiana na lile basi lao. Kuna wakati walisafiri na lile basi wanaita Uso wa Kima bwana, alafu ilikuwa ni safari ndefu sana na njiani wakapata maswahibu ambayo yaliweza kuwakumba. Sasa kukawa kuna zungumzwa maneno mengi hapa na pale na nini. Kwa hiyo sasa wameamua kuweza kurekebisha mambo au kuweza kurekebisha masuala yaweze kukaa vizuri, na inapotokea wanataka kusafiri kwa Uso wa Kima, basi liwe lina uhakika wa kuweza kufika hiyo safari, maana kuna safari nyingine kidogo zinakuwa zina changamoto nyingi, lakini Uso wa Kima basi kama ni kali, maanake liko service ziko vizuri na nini, kunakuwa hakuna tatizo, maanake ni kwamba watu wanasafiri na kuweza kufika salama kule ambako wanakuwa wanaenda au timu ambapo inakuwa inaelekea. Hayo ni maendeleo, tunasema ni hatua. Pia big up na pongezi sana kwa Yanga kwa hatua hizo, kama wamefikia huko ni maendeleo mazuri na ni kitu kizuri sana. Big up sana kwa Julius Senzia. Julius Senzia ameacha maoni yake kwenye taarifa zetu mbalimbali. Anasema kwamba viongozi ni lazima walaumiwe kwa kusajili wachezaji wa kiwango cha chini. Mchezaji hapo alionyesha ni mwisho wa uwezo wake, sasa wanataka acheze kitu ambacho hana. Haya, ameuliza hapo. Msaudhi Mwenye Mvua, big up sana kwako pia. Anasema kwamba acha ifungiwe tu kwanza, timu kama haieleweki hata kidogo. Haya, amezungumzia kuhusiana na Yanga, ndicho ambacho yeye amekiandika hapo. Big up pia kwa Patrick Dominic aka Papli Gwanda kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, mwanafamilia mkubwa sana Voice Kitaa TV. Naona nafasi ya kuweza kuacha maoni yako. Mimi kazi yangu ni kuweza kuyapitia na kuyafanyia kazi yale ambayo utakuwa umeyaandika. Nikukumbushe pia, jiunge tu kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Kwani shida nini?
Wape salamu.